Na katika ulimwengu wetu huu ambao ni ulimwengu wa matumizi, consumerism wanasema, consumerism, wa matumizi. Kila kitu tunakiona kwa ajili ya matumizi. Hata mwanadamu tunamuona kwa ajili ya matumizi. Nataka niwe rafiki wa huyu, atanisaidia 1 2 3. Nataka nimuoe huyu kwa sababu ana biashara. Nataka niwe na huyu kwa sababu ana nyumba. Nataka nilelewe. Tatizo katika maisha yetu haya. Hilo moja. Lakini vile vile katika ulimwengu huu wa utandawazi, wa teknolojia na sayansi ambayo vimeendelea sana, vyote hivi vinaleta kiburi kwa mwanadamu. Tunasahau maisha ya kiroho. Tunasahau kwamba lazima tuongee na Mungu ndani mwetu. Tunasahau kwamba huyu ni mkubwa wangu, na kama mkubwa wangu nimsikilize ananiambia nini. Kwa dharau, kiburi, majivuno vinatutesa katika maisha hii, na ndio maana tunasambaratika, na ndio maana hatueleweki, hatufuati ushauri, hatusikilizi chochote, na ndio maana hata neno la Mungu hatulisomi, na tukilisoma tunalisoma kwa ajili ya kutusaidia kuhalalisha yale ambayo tunayafanya. Na unapohalalisha ujue kwamba unaharibu, ni dhambi kubwa zaidi. Kuhalalisha kwa kutumia neno la Mungu, kwa kutosikiliza. Unakosolewa, hutaki kukosolewa.